Hello, mambo vipi? Leo nitakwenda kuonyesha kodi 10, lakini katika kipindi hichi nitaonyesha kodi 5 na kipindi kitakachokuja nitaonyesha kodi 5, namna ambavyo unaweza ukazipiga kodi ambazo zinapigwa katika miziki mbali mbali. Kwa hatua ya kwanza kabisa, mimi nishaandaa hii Ghost Channel yangu, nishaandaa na key, nitatumia PG. Kwa kodi ya kwanza kabisa unapoanza kuipiga unaweza ukatumia mzunguko huu, namba moja, ukaja namba mbili, ukaweka namba mbili, ukaja tano, hesabu 1 2 3 5, ukaja ukamalizia moja. Na ukipata mzunguko wako kama hivi, kama msanii wako ameshatiki kwenye huu mzunguko, kinachofuata hapo ni rahisi, ni kujazilizia hizi kodi zako. Namna ya kujazilizia, utakuwa unaruka moja unaweka noti, unaruka moja unaweka noti, unaruka moja unaweka, unaruka moja unaweka noti. Na hapa utaruka moja unaweka noti, ruka moja unaweka noti, moja kwa hapa. Tayari kodi ya kwanza utakuwa umesha pata. Mfano tukaishusha tena hapo, tayari kodi ya kwanza utakuwa umeshaipata. Tunakuja kodi ya pili. Kodi ya pili tutaenda namba moja. Kwa nini naweka mara moja mara nyingi kwenye namba moja? Kwa sababu hii moja mara nyingi ni primary kodi, na miziki mingi naanzia na kwenye primary kodi ambazo ni kodi msingi. Ambazo kodi msingi ni 1 na 5. Kwa hiyo utaweka hapa kwenye moja, tunaenda kwenye 4, tutahesabu 1 2 3 4 hapa, kwenda kwenye 6, kwa hiyo utaweka 1 4 6 itakuwa hapa, alafu tutarudi 5. 1 2, tutajaza kama kawaida. Kama kawaida. Kwa tayari hapa kodi ya pili yako na kwa tayari umeshaipata. Ukishusha chini itasaidia. Lakini pia unaweza ukazifanyia inversion. Watu walikuwa wanauliza inversion unamaanisha nini inversion? Maana yake hapa ninachomaanisha hii hapa ni rahisi, unaweza ukaigusa hii hapa ukai highlight ukaishusha hapa, tayari utakuwa umefanya inversion. Hapo hapa utakuwa ukitaka kuipata second inversion utaishika hapo, utaigusa hapo, utaishusha tena nyingine inversion. Hapo tayari kodi ya hii tatu tumeshaipata. Tunaenda kutafuta kodi ya tatu. Kodi ya tatu tutaipiga hii hapa ambayo hii inatumiwa na watu wa gospel. Hii inaenda 1 4, sababu 1 2 3 1 4 1 5. Hii mara nyingi watu wa gospel huwa wanakaa hapa 1 4 1 5, mingi ya gospel kwenye kodi hii hapa. Kwa hapa utachofuata hapa ni kuijaza kodi yako. Jaza kodi yako. Hii ndio kodi ambayo mara nyingi huwa inatumika kwenye muziki ya kodi, kama unavyosikia inavyolalamika. Hiyo ni kodi ya tatu. Tutakwenda kwenye kodi ya nne. Kodi ya nne. Kodi ya nne unaweza ukaipiga kwa mfumo huu hapa. Piga 1 1 5 1 2 3 4 1, no, ni G hapa hapo, 1 2 3 5, alafu sita, piga 1 5 5 5 6 6, ukarudi 4, 1 2 3 5, ukarudi. Kwa kinachofuata hapo tena unajaza kama kawaida, jaza jaza hapa. Tayari kodi yako imeshakamilika. Unashika hapa Alt na kuna Q, unakuwa umesha quantize tayari. Utakwenda kupiga kodi ya mwisho ambayo itakuwa ya tano, lakini kodi zingine tano nitakwenda kumalizia katika kipindi kingine. Hapo hapa tutapiga kodi ya pam. Leo tutaenda kupiga kodi ya moja ya hip hop. Hii yenyewe inaenda kwa mfumo moja moja, napiga 1 6 1 2 3 4 5 6 1 6 1 5. Hii ni kodi ambayo mara nyingi inachezwa kwenye muziki ya trap beat ya kodi kama mara nyingi. Kwa hapo tutajazia kama kawaida. Hapa ya hapa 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 utajaza hapa hapa ya hapa. No, hii ni 1 6 6, lazima iwe ni minor. Kwa hizi hapa ndo kodi tano kwanza za mwanzo, lakini katika kipindi kijacho nitaongezea, nitamalizia kodi tano, jumla zitakuwa kodi 10. Kwa mimi nikuombe, nikusihi ndugu yangu, kaangu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa notification pale ninapokuwa na upload video pia katika channel hii ya Mr. Viva Chesco Viva. Nakushukuru sana ya kwaheri.